Ndugu zangu Waislamu, maudhui ya khutba yetu ya leo tutazungumzia mustakbal wa Uislamu, na tumeamua tuizungumzie maudhui hii kwa sababu ina uhusiano mkubwa sana na imani zetu sisi kama Waislamu. Waislamu wengi wamekuwa wanauliza maswali mengi, wameingiwa na hofu kuhusiana na hali ya umma duniani na katika maeneo ambayo wanaishi, kwamba ni upi mustakbal wa dini yetu tukufu ya Uislamu, ni upi mustakbal wa imani yetu, ni upi mustakbal wa maeneo ya Waislamu yanayokaliwa kimabavu na Wazayuni. Haya ni maswali mengi na mengi mengine ambayo Waislamu wanajiuliza. Kwa Muislamu anayefuatilia masala ya umma, na huu ni wajibu wa Muislamu, ndugu zangu Waislamu, huwezi kuwa Muislamu uliokamilika katika imani yako halafu ukawa wewe unafuatilia masuala yako na ya familia yako na biashara yako basi, huwezi kuwa Muislamu. Ukiambiwa Waislamu sehemu fulani wamepata majanga fulani, shauri yao bwana, kwani wanaishi katika nchi yetu, watajua wenyewe bwana, mimi niko salama hapa kwangu. Huo ni upungufu mkubwa sana wa imani ya Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwafananisha Waislamu ni sawasawa na kiwiliwili kimoja. Kiungo kimoja kinapoumia, basi mwili mzima unahisi maumivu. Wewe unapojijalia kwamba ni mimi na familia yangu, basi manake unakata ule mwili wa Kiislamu, huhisi maumivu ya Waislamu wenzako, na huu ni udhaifu. Ndugu zangu Waislamu, katika kipindi cha Makka ambako Waislamu walikuwa ni madhaifu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahimiza Waislamu wafuatilie masuala ya kimataifa. Wao ni madhaifu, wanyonge, wanadhalilishwa, wanaonewa. Ingetosha kusema kwamba tulionayo yanatutosha, tusisikilize ya watu wengine. Lakini Qur'an imerekodi, ghulibati rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, limeshindwa taifa la Warumi ardhi ya karibu. Warumi ndio ilikuwa ni super power wakati ule. Warumi sio Waislamu, Warumi ni Wakristo. Warumi wameshindwa na Wafursi, Persian Empire, ambaye ilikuwa ni nguvu kubwa ya mashariki, dola kubwa mbili duniani. Warumi wamepigwa na Wafursi. Qur'ani inakuja inazungumzia kuwaambia Waislamu kwamba safari hii Warumi wameshindwa, lakini baada ya miaka isiyozidi 9 Warumi watawashinda Wafursi, na siku hiyo Waislamu watafurahi. Sasa fikiria, katika mji wa Madina watu wanafuatilia mambo yanayotokea huko Rome, yanayotokea huko Persian, na Qur'ani inazungumza. Kwa hiyo Muislamu kufuatilia mambo yanayotokea duniani na akayaangalia katika mtazamo wake kama Muislamu ni moja katika misingi mikubwa ya kumfanya kwamba yeye ni Muislamu aliyokamilika imani yake. Wengi miongoni mwetu leo tunasema hapana, yanihusu. Sio kweli. Mambo ya Muislamu popote alipo yanamhusu Muislamu popote pale alipo. Kwa hiyo Muislamu anayefuatilia hali ya umma hivi sasa anaweza kukata tamaa kabisa na mustakbal wa umma wetu, kwa sababu umma umekuwa dhaifu, hamna umoja miongoni mwao, mauaji na madhila yamekithiri katika umma, mateso yamekithiri kwa Waislamu, na inatosha kuona mateso wanayapata ndugu zetu wa Palestina, mpaka wale ambao wana imani dhaifu wanahoji, je, Allah haoni kinachoendelea? Je, Mwenyezi Mungu hapokei dua zetu na dua za wale kina mama madhaifu ambao watoto wao wanauawa usiku na mchana? Wako Waislamu wanajiuliza, kwa nini Mwenyezi Mungu haleti nusra?
Ndugu zangu, ili uweze kuelewa hali halisi ya mustakbal wa Uislamu, ni muhimu sana kurudi kuangalia historia ya Uislamu, ndio utaelewa hali ambayo sasa sisi tulionayo sasa hivi. Historia ya umma wetu, ndugu zangu Waislamu, imepita katika vipindi vigumu sana, na mara zote Uislamu unatoka ukiwa imara na ukiwa una ushindi. Mara zote watu wanakata tamaa, lakini Uislamu unaibuka, unaimarika zaidi na unakuwa na ushindi zaidi. Masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam walikimbia Maka kutokana na udhaifu wao na mateso waliokuwa wakiyapata. Walihama usiku kwa kujificha, lakini walirudi katika mji wa Maka wakiwa vifua mbele na wenye nguvu zaidi. Ushindi huu waliupata baada ya kuwa wamepitia katika madhila mpaka Waislamu wengine walikata tamaa. Katika kipindi cha Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amefariki, Abu Bakar amefariki, vijana wengi katika mji wa Madina wameinukia, hawajui historia ya Waislamu, Uislamu ulianzaje na Waislamu walikuwaje katika mji wa Makka. Umar ibn Khattab akamuomba sahaba mwenzake anaitwa Khabbab ibn al-Arit. Huyu ni sahaba wa mwanzo kabisa katika kusilimu, na ndiyo sahaba ambaye alijalia mpaka Umar mwenyewe akasilimu baada ya kumkuta anamfundisha dada yake Qur'an, huyu Khabbab ibn al-Arit. Akamuomba sahaba akamwambia, ya Khabbab, hebu tuelezee katika kikao ambacho kimekusanya masahaba na watoto wa masahaba, naomba uje hapa mbele uelezee hali ya Uislamu ilikuwaje katika mji wa Makka wakati nyinyi ndio Waislamu wa mwanzo mwanzo. Khabbab ibn al-Arat akatoka mbele akamwambia, ya Amira al-Mu'minin, mimi sintaelezea, mimi nitawaonyesha. Akavua kanzu yake, halafu akageuka nyuma akamwonyesha Umar ibn al-Khattab mgongo wake. Umar akasema, subhanallah, ma raaitu mithla hadha, sijawahi kuona adhabu ya aina hii, kwa sababu ule mgongo wa Khabbab ibn al-Arat ulikuwa ni sawasawa na kioo. Kioo yani mtu anaweza ukajiona kwenye mgongo. Kwa maana ipi? Hakuna ngozi, mgongo mzima umeunguzwa na moto, ni miaka mingi, lakini ngozi imekuwa kama kioo. Khabbab akasema, mimi nilipokuwa nimeingia katika Uislamu nilichukuliwa nikateswa kila aina ya mateso, na mateso ya mwisho niliyoteswa ni kuwekewa mawe ya moto, mawe ambayo yameingizwa katika moto mpaka yamekuwa mekundu. Halafu nikavuliwa nguo, halafu nikawa naserereshwa juu ya yale mawe nikiwa sina nguo taratibu. Mafuta ya mwili wangu ndiyo yalikuwa yakizima moto ule, lakini hatukutoka katika Uislamu wetu. Umar akamuuliza, madha faalt, baada ya hapo ulifanya nini? Asa baada ya hapo nilikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hali ya kuwa ninalia na nina majeraha yangu na nimetoka kuunguzwa na kuteswa. Nikamkuta Mtume sallallahu alaihi wasallam amelalia shuka yake kwenye Al-Kaaba, amejipumzisha. Nikamwambia, ya Rasulullah, ala tastansir lana, kwa nini usituombee nusra kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ala tad'u lana, kwa nini usituombee dua na dua zako zinakubaliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amejiegemeza, akakaa vizuri, akamwangalia, anasema Khabbab ibn al-Arti machoni, na akamwambia, ya Khabbab, ewe Khabbab, kad kana min qablikum, waliokuwa kabla yenu nini, yukhadhu rajulun, anachukuliwa mtu, fayuhfaru lahu fil ardh, anachimbiwa shimo chini ya ardhi, fayuj'alu fiha, kisha anatumbukizwa, thumma yu'ta bil minshar, kisha unaletwa msumeno mkubwa kabisa unashikwa na watu wawili, fayudau ala ra'sihi, unawekwa katikati ya utosi wake, fayaj'alu fiha, fayuj'alu nisfaini, Mtu anagawanyishwa, anakuwa pande mbili, anakatwa kuanzia katikati ya kichwa mpaka katikati ya miguu yake miwili. Wayumshatu bi amshati alhadid, na anachanwa na kupasuliwa na vitana vya chuma. Duna lahmihi wa adhmihi, nyama zake zinatolewa katika mifupa yake. Ma yasudduhu dhalika an dinillah, lakini hiyo ilikuwa haimtoi katika dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, mtu amekwenda apate faraja, aambiwe pole, aombewe dua, abembelezwe, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anampa maneno mazito na makali. Kwa nini? Kwa sababu ya kutia nguvu moyo wa Muislamu. Uislamu sio lele mama. Uislamu sio dini nyepesi nyepesi. Uislamu ni dini ya mitihani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kutoa funzo kwa Khabbab na masahaba wengine, na vile vile kutupa mafunzo na sisi kwamba kuwa kwako wewe ni Muislamu, kuwa na imani yako ya Kiislamu, ni lazima utapitia katika mitihani mizito. Ule ulikuwa sio wakati wa kubembelezana, ulikuwa ni wakati wa kuelezana ukweli. Lakini statement ya mwisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ina faraja kwa Khabbab ibn al-Art, lakini ilikuwa na faraja kwangu na kwako vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, wallahi, na apa kwa Mwenyezi Mungu, la yablughanna hadha al-amr, Mwenyezi Mungu atalifikisha jambo hili la Uislamu, ma balagha al-lailu wan-nahar, sehemu ambayo usiku na mchana umefikia, yani dunia nzima. Wala yatruku Allahu baita madarin, na Mwenyezi Mungu hataacha nyumba ya aina yoyote, madarin wala wabarin, sio hema, sio nyumba iliyojengwa, illa adkhalahu Allahu hadha ad-din, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataingiza katika hema lile au nyumba ile, ataingiza Uislamu ndani yake. Bi'izzin azizin au bidhullin dhalili, kwa utukufu wa mtukufu au kwa udhalili wa mtu ambaye ni dhalili. Walakinakum tastajilun, lakini ewe Khabbab, nyinyi mna haraka sana ya mafanikio, hayaji mafanikio kwa wepesi huo. Ndugu zangu, haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na katika hadithi ameyarudia zaidi ya mara mbili kuwafahamisha masahaba kwamba Uislamu utaenea dunia nzima. Ndugu zangu Waislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Khabbab kumpa yaqini ya mustakbal wa Uislamu, kwamba yale maumivu yatakuja kusahaulika na kuna siku moja Uislamu utakuwa umeenea dunia nzima. Wakati wa vita vya Khandaq, Waislamu wamezingirwa na mushirikina muda wa miezi, hawawezi kutoka, hata kwenda kujisaidia ilikuwa shida. Mji wa Madina umezingirwa, wamechimba mahandaki tu, wameshindwa kuingia washirikina mule ndani. Masahaba wakamwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam kutokana na ile hali. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maneno yafuatayo: la taftahunna alqastantiniya, nyinyi Waislamu mtakuja kwenda kufungua au kutawala makao makuu ya Rome. Watu wanashindwa hata kwenda kujisaidia, wanaambiwa mtakuja kuwa nyinyi mtakwenda kutawala Rome. La taftahunna alqastantiniya wala ni'ma al-amiru amiruha wala ni'ma al-jayshu dhalika al-jaysh, bora ya amiri atakayekuwa wakati huo ni amiri wa jeshi lile, na bora ya jeshi ni jeshi lile litakwenda kuteka mji wa Konstantinia. Wanafiki wakaanza kucheka walikuwa katika jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam na kusema tunashindwa hata kwenda kujisaidia, halafu Muhammad anatuambia tutakuja kuteka makao makuu ya Rome. Wakati huo Rome ni super power. Waislamu wenye yaqini, ile ilikuwa ni habari njema kwao, lakini wanafiki wakapata shaka katika nafsi zao kwamba haya ni maneno ya kututuliza tu, ikiwa tunashindwa sasa hivi hata kutoka, inakuwaje kuja kuteka mji mkubwa wa dola iliyokuwa kubwa katika zama zile? Ndugu zangu, leo tunavyozungumza, Al-Constantinia ni Istanbul, ndio ilikuwa makao makuu ya Rome katika upande wa mashariki. Leo tunavyozungumza, Istanbul ni mji wa Kiislamu. Leo tunavyozungumza, Istanbul ndio ilikuwa makao makuu ya khilafa ya Kiislamu baada ya karne zaidi ya 13 alizozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali iliyokuwa ya dhiki kweli, Lakini maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamesadifu uhalisia kwamba Istanbul ambayo ilikuwa ni makao makuu ya Rome imekuwa ni dola ya Kiislamu na ni nchi ya Kiislamu na ni makao makuu ya khilafa ya Kiislamu mpaka mwaka 1924 ndio khilafa ilipoanguka, lakini ni dola ya Kiislamu. Haya mambo Waislamu tunatakiwa tuyafahamu ili tujue tunakwenda wapi, ili tujue mustakbali wa dini yetu, tusivunjike moyo. Allah subhanahu wa ta'ala yupo na ahadi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zipo kwamba tutashinda. Ndugu zangu Waislamu, Waislamu waliohama Maka kwenda Madina katika vitabu vyote vya historia walikuwa hawazidi familia 100, hawazidi. Ndio waliohama kutoka Maka kwenda Madina. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anafariki katika Hijjatul Wadaa, Waislamu walikuwa hawazidi 100,000 aliokuwa anazungumza nao, ndio Waislamu wote. Leo ndugu zangu Waislamu, Waislamu duniani tupo 1.8 billion, 1.8 billion duniani. Hali ilivyokuwa na hali ilivyo sasa, lau watafufuliwa Khababu ibn al-Art aliyeteseka akaonyeshwa hali ya umma ulivyokuwa, bila shaka faraja atakayekuwa nayo itakuwa haina kifani, kutokana na nini? Na ubashiri wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na ushindi ambao umma huu wa Kiislamu utaupata. Ndugu zangu, sio hivyo tu, hakuna nyumba, hakuna nchi leo unaweza kusema nchi hii haina Muislamu hata mmoja. Hakuna, hata Vatican Waislamu wapo. Uislamu ndio dini inayokuwa kwa kasi zaidi duniani kushinda dini yoyote nyingine, sio kwa ushahidi wangu, kwa utafiti wao wa magharibi wenyewe. Ndio dini inayoenea, inayokuwa, inayoendelea kwa kasi zaidi ya dini zote zingine. Hii yote ni bishara za Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia maswahaba katika wakati mgumu kwamba hakika Mwenyezi Mungu atafikisha jambo hili sehemu ambayo usiku na mchana umefika, ambaye ni duniani kote. Na leo sisi tunashuhudia Uislamu kuenea maeneo yote duniani. Kwa mujibu wa utafiti wa chombo cha utafiti cha Marekani kinaitwa Pew Research Center, hichi ni chombo cha Kimarekani cha wasomi wa Marekani ambazo tafiti zake zinategemewa na Wizara ya Mambo ya Nchi za Nje za Marekani kuweka sera zake, na ndicho kinachoongoza katika masuala ya tafiti na takwimu. Wanasema kwamba itakapofika mwaka 2050, yani miaka takriban 20 na kitu inayokuja, Waislamu duniani watakuwa ni 2.8 billion. 2.8 billion. Wakristo duniani watakuwa ni 2.9 billion, yani almost 50-50. Sasa hii sio sisi tunafanya utafiti huu, wamefanya utafiti chombo cha utafiti cha Marekani, sio siri. Na kigogo ingia tafuta Pew Research Center, kuna tafiti nyingi zimeelezwa mule ndani, na wametoa na sababu kwa nini Waislamu watakuwa wengi. Kwanza kwa sababu ya kuzaliana. Familia moja ya Kiislamu minimum ina watoto watatu, minimum watoto watatu. Ukipiga projection ya miaka hiyo inayokuja, ina maana watafikia idadi hiyo, na miaka ya zaidi ya hapo watakuwa wamezipiku dini zote zingine ulimwenguni, kwa kuwa wao ni wengi zaidi ya watu wengine. Hizi ni bishara ambazo zilielezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam karne 14 zilizopita. Ndugu zangu Waislamu, mambo ambayo yanatokea Mashariki ya Kati na Falastini yasitukatishe tamaa. Zipo hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zinazoonyesha ushindi wa wazi utakaopatikana na Baitul Maqdis na Falastini itarudi miongoni katika mikono ya Waislamu. Hizo ni hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini haiji hivi hivi, inakuja kutokana na jihadi, inakuja kutokana na kuomba dua, inakuja kutokana na kuwasaidia ndugu zetu kwa hali na mali ambazo tunazo, chakula, madawa na vitu vinginevyo. Huu ndio ushirikiano ambao unatakikana, lakini Muislamu asipoteze imani yake kwamba kuna siku Waislamu watakuja kushinda. Hilo ni jambo la yakini, litakuja kutokea na watakuja kulizungumza watakaokuwa wakati huo. Sisi inawezekana tusione, lakini watakaokuja wakati huo watashuhudia ushindi huo wa Falastini dhidi ya Wayahudi na Baitul Maqdis itarudi katika mikono ya Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika aya nilizozisoma, Yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim, wanataka kuzima nuru ya Mwenyezi Mungu, dini ya Kiislamu, kwa ndimi zao, kwa maneno yao, kwa propaganda zao, kwa kashfa zao. Wallahu mutimmu nurihi, lakini Mwenyezi Mungu atatimiza nuru yake. Hii ni ahadi ya Mwenyezi Mungu. Wala ukariha alkafirun, hata kama makafiri watachukia, Mwenyezi Mungu atatimiza nuru hiyo. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye amemtuma mtume wake kwa uongofu, wa dinul haq, na kwa dini ya haki kabisa. Kwa nini? Liyudhhirahu ala dini kulli, ili dini hii iwe ni mfano na ishinde dini zote zingine, wala ukariha almushrikun, hata kama mushrikina watachukia, lakini huo ndio uhalisia na takwimu zinaonyesha hivyo. 2050 Waislamu na wasiokuwa Waislamu nusu nusu. Sasa elezea siku zinavyozidi kwenda hali itakuwa vipi? Na Mwenyezi Mungu akarudia katika aya nyingine kwa kusema walladhi arsala rasulahu bilhuda, ni yeye Mwenyezi Mungu ambaye amemtuma mtume wake kwa uongofu, wa dinul haq, na dini ya haki, liyudhhirahu ala dini kulli, ili iweze kushinda dini zote nyingine. Wakafa billahi shahidan, na anatosha Mwenyezi Mungu kuwa ni shahidi juu ya haya anayoyasema. Haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe ndugu yangu Muislamu, tutulizane, tuwe na yakini, tuwe na uhakika Uislamu utashinda, Uislamu utasimama. Hakuna changamoto inayoweza kuushinda Uislamu. Tunaweza tukaenda chini, lakini baada ya miaka kadhaa Uislamu unanyanyuka upya na unakuwa kwa kasi kubwa sana. Kinachotakiwa kufanywa mimi na wewe, sisi tuwe ni sehemu katika Uislamu, tuwe ni sehemu katika yakini, tutekeleze ibada zetu, tuone kwamba Uislamu ni neema kubwa ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuneemesha. Tusimamishe swala tano, tuwe Waislamu kivitendo, tulee familia zetu Kiislamu, tuishi Kiislamu, tuwarithishe watoto wetu Uislamu. Haya ndio ambayo ni majukumu yaliyopo kwetu. Swala la ushindi na kushindwa tumkabidhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu anasema in tansurullah yansurukum wa yuthabbit aqdamakum, mkimnusuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu hahitaji nusra, lakini anataka sisi tuwe Waislamu, tuishi Kiislamu, tulee watoto wetu Kiislamu, tufanye biashara Kiislamu, tuwarithishe watoto wetu Uislamu. Hiyo ndio nusra ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaitaka kutoka kwetu. Tukifanya hivyo, Mwenyezi Mungu atatunusuru.